Zungumzie kwanza waamuzi wanapokwenda kuchezesha mpira. Waamuzi wanapokwenda kuchezesha mpira kwa mamlaka zile za kisheria, kwa mfano chama cha mpira, bodi ya ligi, kwa utaratibu ambao tuko nao au utaratibu uliowekwa ni kwamba kamati ya waamuzi wanakaa na kupanga waamuzi watakaokwenda kuchezesha wakati timu A na B zinapokwenda kucheza, kama ni kwa ajili ya ligi, kwa ajili ya kombe la shirikisho na mashindano mengine yote ambayo federation au bodi ya ligi watasimamia. Sasa wale wanaokwenda kuteuliwa kusimamia ule mchezo, katikati yao anakuwepo mtu ambaye anaitwa referee. Referee ameelezwa katika sheria namba 5. Wale wengine wote wanaobakia kulingana na idadi yao, tumesema waamuzi wengine au waamuzi wasaidizi, na wote wale wapo kwa ajili ya kumsaidia referee, iwe wale ambao wanashika bendera, yule anayekaa mezani, iwe wale wanaokaa pembeni ya magoli, iwe wale sasa hivi tumekuja na VAR ndani yake. Vyote hivi ni vipo kwa ajili ya kumsaidia referee, lakini msemaji wa mwisho wa tukio litakapokuwa limetokezea ni referee. Kwa nini hao wasaidizi wamewekwa? Wasaidizi wamewekwa ili baada ya kuonekana au sheria imeona kwamba majukumu yale yote yanayotokea kwenye mchezo kusimamia wachezaji 22, ukichukua na wale 9-9 wanaokaa kwenye technical bench na maafisa wao, mtu mmoja peke yake kiwanjani asingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakawekwa na wasaidizi. Kwa hiyo referee atakuwa amepewa kazi za kufanya pamoja na nguvu za kisheria. Kubwa tunalolibeba kwa referee ndio msemaji wa mwisho ya yale mambo yote yatakayokuwa yametokezea, pamoja na msaada ambao wanaopata kutoka kwa assistant referee, wale ambao wanashika kibendera au assistant huyu ambaye anakaa mezani ambaye tunamuita fourth official, au wale watakaokuwa wamekaa nyuma ya magoli, wote ni maassistant, au video assistant referee, wote ni maassistant. Kazi yao ni kusaidia referee, lakini kila mmoja sheria imeainisha mipaka ya kusaidia, wapi atakwenda kusaidia. Na bahati mzuri sana neno la Kiswahili kusaidia na lenyewe linasimama vile vile kama linavyosimama kwenye sheria, kwamba kumsaidia mtu inawezekana wakati mwingine ni wajibu ambao hao wasaidizi wanao, lakini yule anayesaidiwa anawajibika vile vile kukubali au kutokubali. Kwa hiyo tutaona kwamba referee anaweza kushauriwa jambo fulani na assistant referee, sio lazima alipokee, atalisikiliza au atalipokea kadri ilivyoletwa, aidha kwa ishara, aidha kwa maneno, aidha kwa mawasiliano mengine yote ambayo atakuwa ambayo ameyafanya ili kuonyesha kwamba anamsaidia kwa jambo ambalo aidha hakuliona, aidha huyu anayesaidia yuko karibu zaidi na tukio hilo kuliko mahali. Kwa VAR imezungumza vile vile kwamba maeneo ambayo maalum watakwenda kumsaidia referee, watamsaidia kwenye masuala ya goli limefungwa, goli ambalo si halali, goli si goli, swala la kuotea, swala la penati, swala la red card, utoaji wa red card. Yellow card haimo. Watu wa VAR hawana lolote la kuzungumza kama referee atakuwa amepatia au amekosea kwa masuala ya utoaji wa kadi ya njano au kumuonyesha mchezaji kadi ya njano au official yoyote aliyokuwepo kiwanjani. Lakini akikosea kwenye kadi nyekundu, kwamba kadi nyekundu inatakiwa itolewe, hakutoa, atakumbushwa na kuonyeshwa tukio, ili kama ataona kwamba atoe kadi nyekundu kwa kadi anavyoliona atatoa. Kama alitoa kadi nyekundu wakati mahali ilitakiwa isitolewe kadi ya aina yoyote au itolewe kadi ya manjano, anaweza kufanya marekebisho, ili mradi mpira ule hajauanzisha tena, kwa sababu pamoja na misaada hii yote ambayo anapewa, endapo atakuwa amefanya maamuzi na maamuzi yale kabla ruksa kubadilisha, kabla mpira au mchezo hajauanzisha tena. Akianzisha hawezi tena kubadilisha. Sasa utaona vile vile assistant referee kazi yao ni kusaidia referee. Kwa mfano, mabadiliko yanatakiwa kufanyika, foul imefanyika, referee hakuona, au huyu assistant yuko karibu zaidi na mahali foul ambako imetokezea, pigo la kona au goal kick linapotakiwa kutolewa, swala la mchezaji kuwa kwenye nafasi ya kuotea na kutakiwa kuadhibiwa kwa kuwepo kwenye kosa hilo, goli limefungwa, goli ambalo maybe au tunasema goli labda goli au si goli. Sasa kama goli ni goli na mpira umechezwa na kurudi kiwanjani, huyu atatoa ishara kumweleza referee kwamba bwana, huo mpira ulikuwa umevuka mstari wa goli kwa mujibu wa sheria inavyozungumza kwamba hilo ni goli au si goli. Sasa ushauri huu wote anaopewa yeye anawajibika kukubali au kukataa. Sasa basi, kwa mfano goli limefungwa na huyu assistant referee alikuwa amesimama kwenye mstari wa goli pale kwenye kibendera, mahali sahihi ambapo anaona kwamba mpira wote kweli ulikuwa umevuka. Ushauri huu referee hawezi kuukataa, atakubaliana nao. Lakini huyu assistant referee alikuwa umbali labda wa mita 1 au 2 kutoka kwenye kibendera kile kinachoashiria au kona inapopigiwa. Akiwa mtu amesimama pale na mstari wa goli ule unakuwa yuko sambamba. Kwa hiyo kama hajakuwepo mahali hapo, yuko nyuma kiasi ya mita 1 au 2, anawezaje kumwambia referee kwamba mpira umevuka au hakuvuka? Kwa hiyo endapo atamwambia referee kwamba mpira umevuka, referee anaweza akakataa, kwa sababu huyu ananishauri mimi kwamba mpira umevuka, anatumia kigezo gani, wakati mahali aliposimama hana 100% ya kuona kwamba mpira huu umevuka. Kwa hiyo kuna misingi ya namna hiyo. Tunasema foul au rafu imefanyika mbele ya technical bench ya timu A au timu B. Referee alikuwa kwenye penalty area ya moja kati ya timu zinazocheza. Aliye karibu na maeneo hayo ni huyu mwamuzi wa akiba. Sasa mwamuzi wa akiba anawajibika kumsaidia referee tukio lilivyotokezea na kumshauri na hatua za kuchukua, kwamba bwana, hili swala au kosa lililotokezea, adhabu yake ni direct free kick, pigo huru kubwa linalopigwa kuelekea kwa timu A au timu B, na adhabu yake iwe red card, adhabu yake iwe yellow card. Referee atachukua maamuzi hayo, hakuona, lakini atachukua maamuzi hayo kutokana na msaada ambao amepewa na sheria inamruhusu huyu aliyekaa mezani kutoa ushauri huo, na yule anayeshauriwa vile vile yuko katika nafasi ya kisheria ya kupokea ushauri wa namna hiyo na kuuchukulia maamuzi. Kwa hiyo tunapokwenda kutazama mpira, tukiona maamuzi yanayochukuliwa na referee yametokana na ushauri aliopewa aidha na wale wanaoshika vibendera, assistant referee, au na huyu aliyekaa mezani, au na VAR assistant referee, au na wale watakaosimama juu ya magoli, tukubaliane na hilo, sheria inasema hilo, tubadilike kwa kuona kwamba wale wapo kwa ajili ya kumsaidia referee. Lakini wachezaji wanapokuwa wanacheza wasiache kucheza kwa sababu wameona bendera imenyanyuliwa, basi huyu ana ushauri ambao anautoa ambao labda unamsaidia yeye au uko against na yeye. Hapana, aache kucheza pale firimbi itakapopulizwa. Huyu yupo si kwa ajili ya kusaidia matukio au madhambi au makosa au faida inayohitaji kupewa kwa referee, kwa assistant, kwa mchezaji. Hapana, huyu kazi yake ni kwa ajili ya referee. Referee atakachoamua atatoa ishara na ishara yake atapuliza firimbi, na akipuliza firimbi tuone anasema nini. Anasema adhabu kubwa, anasema adhabu ndogo, anamuita mchezaji kutoa kadi, anasema ni goli limefungwa, anasema ni mchezaji ameotea. Tutamsikiliza, lakini baada ya yeye kupuliza firimbi, kwa sababu inawezekana wakati mwingine akawa amesaidia huyu assistant referee, lakini referee ameona timu huyu assistant referee anasema timu A imefanyiwa madhambi, Madhambi yale pamoja na kufanyiwa mchezaji namba 16 wa timu A, bado pamoja na kufanyiwa madhambi amempasia ndugu yake ambaye mwenye jezi namba 9 yuko katika nafasi mzuri ya kufunga. Refari anatazama nini kizuri zaidi na nafasi ya yule mchezaji aliyokuwa nayo yule mchezaji wa timu A. Nipulize filimbi ili kuona kupokea msaada niliopewa, au nitoe faida ili pamoja na hili linaloambiwa kulifanya, lakini mchezaji mwenzake yuko katika nafasi ambaye anaweza akafunga pale. Nikisimamisha mchezo na kuwapa faida ya msaada ambao mimi nimepewa, tukiweka pale hawa watajipanga, itakuwa mbali, faida ile hawataipata, hataweza kufaidika kama vile ambavyo nitaacha na hawa wakaweza kufunga. Bora niache ule msaada, na atatoa ishara kwa yule mwamuzi anayemsaidia kwamba bwana, asante sana, mimi nasema tuendelee kucheza kwa sababu nawapa faida hawa ili wanaweza kufaidika na hicho wanachokifanya. Goli likafungwa au goli likakoswa. Sasa faida itakapotolewa na refarii na faida ile ikazaa matunda vizuri, haikuzaa matunda, refarii amepewa fursa nyingine kufumba na kufumbua, arudi kwenye lile kosa la kwanza alilosaidiwa. Kufumba na kufumbua, asichukue muda mrefu, arudi kwenye kosa lile la kwanza ili saa nyingine linaweza likaleta faida. Na kama ametoa faida, basi aangalie kwenye utoaji wa kadi. Je, kosa lile ambalo analitolea faida lilikuwa linahitaji kadi ya njano kuonyeshwa au kadi nyekundu? Kama lilikuwa linahitaji kadi nyekundu, asije kwenye faida ya kuacha, kwa sababu atashindwa kurudi kwenye ile utoaji wa kosa kadi nyekundu, endapo ilikuwa kosa hii kadi ile ni ya kiufundi, yani haikuhusisha sema matumizi ya mwili, physical, kosa lililohitaji matumizi ya mwili wake, kwamba mchezaji labda amempiga ngumi mwenzake. Hili ni kosa ambalo faida ilitolewa, haikutolewa, red card itabaki pale. Lakini tunaporudi kwamba hii kosa lililofanyika lilikuwa ni la kiufundi, kwamba ilikuwa ni nafasi wazi ya kufunga goli ambayo ingesababisha kupewa kadi nyekundu, ina maana tukaiacha iendelee, hatutarudi tena kwenye kadi nyekundu, tutakwenda kwenye kadi ya njano, na kama kadi ya njano tutakwenda kwenye bila kadi. Kwa hiyo huyu referee anatakiwa na wameelekezwa awe makini kuona anapoamua basi haleti athari, kwa sababu hata zile kadi endapo atakosa kwamba mimi nilistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, sikuonyeshwa, kuna tabia ya yule aliyefanyiwa kosa kuja kulipa, kwa sababu anajua kwamba huyu alitakiwa kuonyeshwa kadi nyekundu. Kwa nini hakuonyeshwa? Refari kamwachia, yeye anakasirika. Akikasirika, yeye atakapokuja kulipa atalipa zaidi alivyofanyiwa, na yeye atapata red card. Kwa hiyo tutaona kwamba madhara mara nyingi ya kulipiza kadi wakati ilitakiwa kutolewa haikutolewa inazaaga kadi nyekundu. Kwa hiyo kuizuia ni bora yule mchezaji akaadhibiwa, ili huyu aliyefanyiwa nafsi yake ipate kuridhika kwamba alifanyiwa madhambi na refari alichukua hatua, na kama kulikuwa na hatua zinatakiwa za kuonyeshwa kadi basi ilitolewa, anaridhika, hatarudi kwenye mambo ya kulipizana. Kwa hiyo kiujumla wake tuende kwamba waamuzi wanapokwenda kuchezesha mpira wanaweza kuwa wanne, wanaweza kuwa sita au wanaweza kuwa wanane. Kanuni za mashindano zitasema. Lakini wale endapo wanakuwa wanne, inakuwa wako sita, wako wanane, basi yote kwa yote ukiondoa referee, wale wengine wote kazi zao kiujumla wao ni kumsaidia referee. Referee ndiye atakuwa msemaji wa mwisho wa tukio, lakini tunapoona referee anasaidiwa, basi tusihamaki kwa kuona kwamba wewe referee sijui yule msaidizi, wewe mnoko, kwa nini umesema ndio maana kadi imetoka? Hapana, ni wajibu wake, kwa sababu kama hakuchukua hatua basi Tunaweza kuzaa kitu ambacho hakipo. Tunaweza kutolea mfano wa karibuni ambao ulitokezea, mechi ilichezwa kati ya Simba na Mbeya City. Kulikuwa na utata pale kidogo baada ya makosa kufanyika, refarii, wachezaji wale wana ujanja ujanja kwenye mpira, kitu ambacho kinaruhusiwa, wakamzonga zonga refarii kidogo, ikamchanganya mchezaji gani alikuwa amefanya, namba gani alikuwa amefanya. Bahati mbaya mzuri, kuna wachezaji wawili wanafanana fanana kidogo, mchezaji namba 4 na namba 27, nakumbuka hiyo. Sasa ukitazama aliyefanya kosa ni namba 27, huyu namba 4 wanafanana kidogo, na imefika mahali kwa sababu huyu mchezaji anajua mwenzake anakwenda kupata kadi ya pili ya njano, atapata kadi nyekundu, anafika mahali anamshawishi mpaka refari kwamba refari, nilifanya ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu anataka kufaidika kwamba kadi ile apate yeye, mwenzake asiadhibiwe. Lakini tunashukuru kosa lile lilifanyika mahali karibu na mwamuzi huyu wa akiba, naye alishiriki kwa kiwango kikubwa kabisa kumsaidia refarii kwamba hapana, au asikuchanganye, aliyefanya ni namba fulani. Kwa hiyo akaenda akampa kadi au akamuonyesha kadi, na mwisho wa siku akatolewa nje. Kwa hiyo mahusiano kama yale yapo, lakini tuliona wachezaji wa timu ya Mbeya City, benchi la ufundi linakuja kumshutumu huyu mwamuzi wa akiba kwa sababu nini? Na wao hawakupenda, walipenda yule refarii akosee amuonyeshe mwingine ili wao namba yao kiwanjani iendelee kuwa sawa sawa, kwa sababu ina manufaa na wao.